Kilifi. Tumeongea mambo mengi, kuna yale yamesalia. Nataka niambie hawa vijana wetu wa university. Pale university tunajua ya kwamba kuna kazi ambayo imesalia pale. Huyu Waziri Alice Wahome pamoja na PS tumekubaliana Pwani University tutawajengea hostel ya vijana 1,000. So wakati ule mwingine nitakuja hapa baada ya miezi miwili mitatu, nitakuja kuanzisha hiyo hostel, ndio vijana wetu wa hapa wakienda pale kwa university wasihangaike mahali pa kuishi. Tunaelewana jameni? Nataka vile vile niwaeleze watu wa Tezo ya kwamba mbali na kujenga mjengo huu mkubwa wa manyumba hapa, nimeambiwa na gavana wenu ya kwamba hapa hakuna hospitali ya kutosha. Sasa ninamwambia Waziri Alice, huyu contractor wakati anajenga hizi manyumba pia ajenge hospitali hapa ya wananchi wa sehemu hii ya Tezo. Mbali na hiyo hospitali ambayo nimesema ijengwe hapa, pia tujenge shule ya msingi kuanzia standard 1 mpaka secondary school. Ijengwe shule ya msingi hapa na huyu huyu contractor, na vile vile ajenge shule ya upili, ndio watoto wa sehemu hii pia wapate shule nzuri wanaweza kusoma. Ama ni aje watu wa hapa Tezo? Si namna hiyo? Vile vile kwa mambo ya barabara, nimesikia hiyo barabara mmesema kutoka university kuelekea kule Matano Manne mpaka ifike kule Ganze. Lakini nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mimi naenda leo kufanya inspection ya barabara niliyoanzisha ambaye inatoka kule Nyali Bridge. Mnaelewa kule Nyali Bridge Mombasa? Kwa sababu ya msongamano wa magari, nilisema ya kwamba hiyo barabara ipanuliwe ili iwe dual carriageway. Barabara ya badala kuwa leni mbili iwe leni nne, kutoka kule kwa bridge ya Nyali, Kengeleni, kule Bombolulu, Nyali, kule mambo Bamburi, iteremuke ikuje pale Shanzu, ikuje Mtwapa, ikuje kwa Gachengo, iteremuke mpaka ifike hapa Kilifi. Barabara kilomita 53. Tunajenga hiyo barabara kwa niaba yenu, ndio mkienda Mombasa kufanya biashara msihangaike barabarani na mambo ya traffic jam. Tunataka tubadilishe hiyo mambo kwa sababu Kenya hii tunataka vile nimewaeleza, wakati tunapeleka Kenya mbele, Kilifi lazima isibaki nyuma, tunaenda mbele kwa pamoja. Tumekubaliana jameni? Wamama wako wazuri sana kabisa, wamama ndio best. Nyinyi ndio wasupu sana. Kwa hivyo asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Inshallah Mungu awabariki jameni. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Tezo, na tutarudi tena na tena. Msalimie watoto wenu, jamaa zenu, na tunawapenda sana. Thank you very much and may God bless you.